Na unajua mtu wa Djibouti ndiye ametushinda. Si mmesikia maneno? Si ndiye ametushinda? Na narudia kusema sio Raila alishindwa na mtu wa Djibouti, ni Kasongo. Kasongo alishindwa kwa sababu ya kutokuwa na uhusiano mzuri na marais wengine. That is the whole thing. Because Raila alikuwa hata apigi kura, marais wenyewe ndio anapiga kura. Rais wa Uganda anapiga kura, wa Tanzania anapiga kura, wa Tanzania anasema aya, sasa Ngoma juzi askari wa Tanzania wameuawa, mji wa Ngoma ukachukuliwa. Aha. Wa Burundi akasema vile vile. Tshisekedi wa DRC watu wanazidi kuuawa, ukiangalia picha zaidi ya watu 500,000, 5,000, sorry, 5,000 people wanazikwa kwa open graves. South Africa wao askari wao wameuawa pia Ngoma. Sasa na Uhuru alikuwa anafanya hiyo kazi vizuri, wakamwonea wivu, akaamua kitu ambacho ameanzisha Uhuru hakina maana, toka. Ni kusema umepimwa katika ratili ya uongozi wa Kenya, Afrika na dunia nzima, and you are found wanting. Juzi tumekuwa na wageni hapa Kenya na tulipopiga kelele wakawacha kuweka saini, kwa sababu ni kuhakikisha walikuwa na mpangilio waunde serikali badala, a parallel government kwa nchi ya Sudan itengenezewe hapa Nairobi. Na hiyo peke yake ikafanya majenerali huko Khartoum wakaanza kusema Ruto tunakuja, tutapigana. Hii sio nchi ambayo sheria mwenendo wetu umekuwa kugonganisha nchi. Ulikuwa kazi yetu ni kushikanisha wananchi wa Kenya na eneo nzima. Mimi binafsi nimefanyia nchi ya Somalia kazi nyingi zaidi, hata wakanipa kabila la Ukambani huko linaitwa Digil Mirifle. Ukienda huko Mogadishu, Mkambo huko na Digil Mirifle. Kwa sababu tulikuwa nataka tuwashikanishe nchi ya Burundi, nchi ya Rwanda. Walipofanya mauaji ya halaiki in 1994 tukasimama na wao. Nchi ya DRC Uhuru akaifanyia kazi ikawa mwanachama wa East Africa Community. Kabla Uhuru kutoka ama immediately left, DRC became a member of East African Community. Sasa hesabu, nchi namba moja member of East Africa Community watu wa Kirinyaga, Kenya. Ya pili Tanzania, ya tatu Uganda, ya nne Rwanda, ya tano Burundi, ya sita South Sudan.